Katika kipindi chetu maalum ambapo inakaribia mwaka mmoja tokea aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kutangulia mbele ya haki, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Leo kwa maksudi tumeamua kumtembelea mrithi wa Maalim Seif, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini pia ana nafasi nyingine, ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo hapa Zanzibar. Mimi ni Abubakar Fakih Babroma ambaye tutakuwa pamoja muda wote huu ambao tutazungumza. Kwa hiyo karibu sana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru.
Shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Habari za kazi?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Haya, tuanze hapa kwa sababu kipindi chetu ni maalum.
Ndio.
Ni mwaka mmoja tokea alikuwa makamu wa kwanza rais wa Zanzibar almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kutangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini tuanze kwako kwanza. Ulikuwa uko huru. Tukirudi kwenye vitabu, kuna msemi ule unasema raha ya ndege kichaka si tunduni asilani. Ulikuwa unajiamulia mwenyewe, unakwenda popote. Sasa unaamuliwa. Maisha yakoje wakati ulipokuwa bado hujawa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini sasa ni makamu wa kwanza?
Kwanza nashukuru kwamba kuchukua hatua hii kaja tukazungumza kuyajua haya, nashukuru sana. Lakini la pili, nikija kwenye suala lako maisha yako tofauti kidogo, tofauti kwa sababu hayo ulioyazungumza, kwamba kweli wakati ule uhuru kwa maana nyingi, uhuru wa kufanya kazi unapotaka, uhuru wa kutembea unapotaka, uhuru wa kuishi unapotaka. Lakini sio hilo tu, ni kwamba ulikuwa na faragha zaidi, mambo yako ya faragha, lakini hayo takriban mengi yameondoka. Lakini kwa sababu unafahamu kwamba kazi yenyewe hii inahitaji maisha ya namna hiyo, kwa hiyo inakuwa hayanipi shida sana kiasi hicho. Lakini binadamu unakumbuka kwa kawaida lile ulilolikosa, kwa hivyo ni kwa kiasi hicho tu, lakini otherwise yani haya maisha hayajanipunguzia chochote kikubwa katika ufanisi au katika kutenda kazi.
Tulipitia vitabu vya fasihi. Kulikuwa na mmoja alikuwa ni waziri, lakini akasema bora kazi ya ualimu kuliko uwaziri. Hili kwa upande wako likoje? Yaani kazi ni nyingi, lakini ni bora uwe mwalimu kuliko kuwa waziri.
Sina hakika ya falsafa ya maneno hayo, lakini nikilinganisha kwamba kwa maana yangu mimi, kwa mfano, nilikuwa nafanya kazi ya mwalimu, ni mtu ambaye ni mtaalamu kwa kawaida, anafundisha kwa mujibu wa utaalamu wake.
Ndio.
Uwaziri una vitu vingi, una maisha ya siasa ndani yake, una maisha ambayo una kiwango cha maamuzi, lakini una kufanya kazi na wenzako vile vile. Kwa hivyo na mimi kazi niliyokuwa nafanya mwanzo ni kazi kwa miaka yote takriban nilikuwa nafanya mpaka karibuni mwanzoni mwa mwaka jana bado nilikuwa na kazi ya kitaalamu. Lakini niseme nilibahatika kitu kimoja, kwamba katika kazi zangu za kitaalamu mimi muda mrefu sana nimefanya kazi na wanasiasa au katika korido za kisiasa tuseme, kwa maana ya kwamba nimechaguliwa mimi nimeanza kazi serikalini mwaka 89 baada ya kumaliza chuo, lakini mwaka 93 niliporudi kusoma Uingereza nikachaguliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu. Na kazi hizi unafanya kazi kwa karibu sana na maana kwanza chini ya waziri, lakini kwa mazingira wakati ule kwanza wanasheria tulikuwa wachache, kwa hivyo unafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa juu, wakati ule waziri kiongozi, lakini na pia wakati mwingine hata na mheshimiwa rais, na unafanya kazi kwa sehemu kubwa na mawaziri wakuu wa mikoa. Kwa hivyo unafahamu changamoto zao, unafahamu wanavyofanya kazi. Ni tofauti labda kama ningekuwa kweli mwalimu nikaja nikafanya kazi hii, lakini Kwa mimi nashukuru kwa miaka yote tokea mwaka 93 nilipoteuliwa nikiwa bado kijana mdogo, nikiwa Othman kweli niseme, mpaka nimeacha kazi hiyo mwaka 2014, nimeacha bado niko kwenye uteuzi wa rais kwa miaka 22 kati ya miaka 25 niliyofanya kazi serikalini. Kwa hiyo kuna tofauti yake, lakini kwangu mimi imekuwa na unafuu kwa sababu hiyo, kwamba naelewa mazingira ya kufanya na naelewa kazi za kisiasa, lakini ni tofauti unapoona wengine wanafanya kazi na wewe ukiingia, bila shaka ipo tofauti.
Mheshimiwa Makamu, wanafunzi wanapokuwa shule wanakuwa wanaulizwa future yenu ni ipi? Ulitarajia siku moja utakuwa makamu wa kwanza wa rais?
Sikutarajia hata kidogo, kwa sababu kusema kweli, kuanza kazi ya kisiasa na baada, kama nilivyotangulia kusema, baada ya kufanya kazi na wanasiasa kwa takriban maisha yote ambayo nimefanya kazi serikalini, nilikuwa naona changamoto zao hasa kwa mazingira yetu ya Zanzibar, kwa sababu huu mwaka 93 naozungumza kwamba ndio nilianza kuwa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu. Nilianza katibu mkuu ofisi ya Rais. Kwa hivyo ulikuwa unaona kwamba mwaka 93 tu ukikumbuka siasa zilivyokuwa za vyama vingi kwa Zanzibar, ugumu wake, ukitazama shida zake, changamoto zake. Kwa hivyo kwa mtu yoyote yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwa uhuru kidogo, asingetamani kuingia katika kazi ya kisiasa kwa mazingira yetu ya Zanzibar. Na kweli baada tu mimi ya kutoka serikalini mwaka 2014, mwaka 2015 nilifatwa na vijana, timu kubwa, vijana, mashehe, wazee, kuja kunishawishi kwamba nigombee ama ubunge au uwakilishi jimbo lolote nilotaka kwa Pemba. Lakini nikamwambia na bado kwanza nimetoka kwenye mazonge wengi na nadhani kwa sasa hivi niwacheni. Lakini hata mwaka 2020 pia nilifatwa kwa kugombea nafasi ya uwakilishi lakini wakati ule nilikuwa na kizuizi kwamba tayari nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la WIPO, ambalo kwa kawaida lisingeruhusu mimi kutoka nikafanya kazi ambayo nataka mimi, lakini lilikuwa linaruhusu kama umepata uteuzi wa serikali hiyo wanakuruhusu. Lakini ukisema, ningesema mimi nitoke nigombee, ningekuwa nimevunja mkataba. Lakini kwa mfano sasa hivi nimeteuliwa hii nafasi, pamoja na kwamba mkataba wangu na WIPO unaisha Disemba mwaka huu, lakini waliniruhusu kwamba kwa sababu hiyo ni kisheria wanaita government intervention. Kwa hivyo huna budi, huwezi kuikataa. Kwa hivyo unaruhusiwa kuendelea nao.
Shukrani Mheshimiwa, nafasi hii ya makamu wa kwanza. Kwa mara ya mwanzo Maalim mlikutana wapi?
Kwa mara ya mwanzo mahali tulikutana mahakamani. Wakati ule tulikuwa na kesi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini hapa Unguja, Bwana Abdalla Rashid, alimzuia Maalim asiingie kwenye mkoa wake, na kwa hivyo wao baada ya majadiliano, baada ya kuandika barua malalamiko, na sisi ofisi ya mwanasheria mkuu kumshauri mkuu wa mkoa kwamba hiyo barua aliotoa, zuio aliotoa si la halali, kwa hivyo afute barua yake, na yeye akakataa kufuta barua. Kwa hivyo upande wa CUF wakati ule wakafungua kesi mahakamani, yani CUF pamoja na Maalim yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwa mara ya mwanzo sasa kukutana na Maalim ni mahakamani nikiwa naiwakilisha serikali na yeye akiwa ni mdai katika kesi ile. Na nadhani ilikuwa ni kwa sababu msimamo wetu sisi kama ofisi ilikuwa madam tumemshauri mkuu wa mkoa afute barua yake na amekataa. Kwa hivyo ombi letu kubwa lilikuwa ni kuiomba mahakama imwite yeye mwenyewe aje ajieleze mahakama, pengine ana sababu nzuri ya kutokufuta barua yake. Na kwa hivyo ulikuwa ni mkutano, mimi nasema mzuri, ulioonyesha kiasi gani tunasimamia sheria.
Mheshimiwa Maalim, Yeye alikuwa ni mwanasiasa, alikuwa na lugha zake za kisiasa, wewe ni mwanasheria, mlikuwa mnafahamiana?
Vizuri, tunafahamiana vizuri kwa sababu yeye alikuwa anataka ambacho hakiko kwangu, hakiko kwake, na mimi nilikuwa napata au nampa kile ambacho kwake pia hakiko. Nilikuwa ninasoma kile ambacho sikijui, na yeye alikuwa anapata kile ambacho haki kwake anaona anakihitaji. Na mara nyingi ni kweli, wakati mwingine wala sio ushauri tu wa kisheria, wakati mwingine mawazo, kwa sababu unapokuwa umepita kwenye utumishi wa serikali kwa kiwango ambacho nilikuwa nimepitia mimi, kuna vitu vingi ambavyo unavifahamu mtu mwingine havifahamu, na katika kufanya maamuzi kujua baadhi ya vitu ni muhimu kuliko tu kujua kwa kile kiwango ambacho wewe unacho. Kwa hivyo wakati mwingine haki kwake anaona anakihitaji, na mara nyingi ni kweli, wakati mwingine wala sio ushauri tu wa kisheria, wakati mwingine mawazo, kwa sababu unapokuwa umepita kwenye utumishi wa serikali kwa kiwango ambacho nilikuwa nimepitia mimi, kuna vitu vingi ambavyo unavifahamu mtu mwingine havifahamu, na katika kufanya maamuzi kujua baadhi ya vitu ni muhimu kuliko tu kujua kwa kile kiwango ambacho wewe unacho. Kwa hivyo wakati mwingine alikuwa sio tu anahitaji mawazo ya kisheria au ushauri wa kisheria, lakini hata mawazo tu katika hili, unadhani tuliendee vipi?
Mheshimiwa Maalim alikuwa yupo kwenye siasa, lakini pia alikuwa ni mtu wa kawaida, na wewe mpaka kufikia kumrithi, bila shaka kulikuwa mnakwenda chini kwa chini. Alikuwa ni mtu wa aina gani Maalim Seif?
Mahali mimi nimweleze kwanza, kama niseme kama mtu wa kawaida, niseme ni mtu mmoja ambaye Mungu alimpa kipaji kile cha kusikiliza kwa namna ambayo watu wengi niseme si rahisi, lakini na pia uwezo wake wa kucommunicate, yani uwezo wake wa kuwasiliana na watu. Mimi nilikuwa nasema the best way, kama hutaki kumadmire Maalim, kama hutaki kupendezwa na yeye, ni kutokutana na yeye, kutokuzungumza na yeye. Lakini kama ni mtu binadamu tu wa kawaida mwenye moyo tu uliokuwa mweupe, huna ya kwako, basi huwezi kukutana na yeye katika jambo ambalo pengine la umuhimu kidogo tu, basi usivutiwe na yeye, kwa sababu ule kuwa upole wake, ule ukweli wake, ule uwezo wake wa kuwasiliana na mtu mkaweza kufahamiana, na pale ambapo pengine mmetofautiana ukaweza kujua sasa mmetofautiana pala gani. Alafu lile la kwamba kutokuweka kinyongo na kubeba baadhi ya mambo ambayo ulikuwa hutegemei kwamba ametendwa namna hii, lakini mnapokwenda kuzungumza huioni ile chuki, huioni ile rage katika mazungumzo yake wala katika moyo wake. Nadhani hicho ni kipawa, ni kipaji maalum ambacho si kila mtu anakuwa nacho.
Na mpenzi mrithi wa Maalim Seif, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, tupo nyumbani kwake kuweza kuzungumza naye mambo mbalimbali yanayohusu Zanzibar lakini na Tanzania kwa jumla. Mheshimiwa Othman, Maalim Seif ni unakaribia mwaka sasa tokea ondoke. Umeionaje siasa ya Zanzibar lakini kimaisha kiujumla?
Well, tukizungumza siasa labda tu, maana siasa uwanja mpana sana, labda tuitizame katika tuseme maeneo matatu manne, kwa sababu siasa jambo la kwanza ni maisha ya watu wanapoishi, maelewano yao, masikilizano yao, amani walionayo. Kwa hivyo yeye ameondoka, na bahati nzuri amekuwa ni mchango mkubwa wa kuwa na hali hivyo, maanake kwa yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020 Kama si mchango wake na kuyasimamia tukarudi katika hali ya masikilizano, leo watu tusingekuwa katika hali hii. Lakini ukitizama siasa kwa maana ya watu kuishi kwa amani, watu kuishi kwa masikilizano, watu kumetulia, baina ya watu na watu hakuna chuki, hakuna magomvi, pamoja huwezi kujua kwa sasa hivi kwa ghafla watu tofauti zao za kisiasa. Kwa hivyo siasa tunashukuru kwamba aliacha jambo ambalo limetutengenezea siasa. Lakini ukija siasa pia kwa upande wa taasisi za siasa na uendeshaji wake, mimi niseme kwamba bahati mbaya hii ni uwekezaji umefanywa miaka mingi, kwa sababu uwekezaji unaweza wazungu wana msemo wanasema failure just like success is a process. Kwa hivyo nategemea wewe umewekeza wapi. Umewekeza kwenye kufanikiwa, lakini hata ukiwekeza kwenye kufanikiwa utaenda process kidogo kidogo, ni mchakato. Lakini ukiwekeza pia kwenye kufeli pia nao ni mchakato, utaenda kidogo kidogo mpaka utafika pale utasema hapa nimefeli. Sasa na sisi kwenye uendeshaji wa siasa kwa maana ya taasisi, kwa maana ya uendeshaji wa siasa kwa maana ya taasisi, vyama vya siasa, mfumo wenyewe wa kisiasa, muda mrefu tumewekeza katika kutengeneza mazingira kwamba kuwe chama kimoja upande mmoja ndio ambao wana mamlaka, wana uwezo, wako huru katika kuendesha siasa, na wengine hawako huru, na wengine hawapati fursa za kutosha. Kwa hivyo ukitizama siasa kwa maana upande huo bado haijatengamaa, ikawa angalau sasa kuna mwelekeo kwamba juhudi kidogo zinaonekana zinachukuliwa ili kuelekea kwenye angalau kuifanya hiyo hali iwe bora zaidi. Sasa hivi kuna kikosi kazi ambacho kiko kinafanya kazi, kinatia tamaa, na siku zote katika unapokuwa umeharibikiwa huwezi kutegemea kutengenekewa siku moja, lakini angalau matumaini ndio yanayofanya watu waishi, kwamba sasa hivi kuna matumaini kwamba unaelekea, juhudi zinafanywa kwa ajili ya kurekebisha hili. Lakini na eneo la tatu la siasa ni namna wanasiasa wenyewe wanavyoendesha mambo yao. Ukitizama katika hili, kwa sababu ndio ninasema ni kwamba namna mnavyoendesha mambo yenu nayo pia ni utamaduni mliojenga kwa muda mrefu. Ukiangalia utakuta kwamba tumejenga utamaduni wa kwamba siasa kama kuna na sehemu kubwa ya ubabaishaji fulani. Sasa hili ni jambo ambalo na kuna watu ambao wametunzwa, yani wamekuwa rewarded kwa huu ubabaishaji, kuanzia ngazi ya wasimamizi wa hivi vyama vya siasa, kuanzia wasimamizi wa wanasiasa wenyewe. Tumeona bungeni mambo yaliyotokea muda kwamba una kiongozi kwa mfano kama spika wa bunge, maana mambo mengine ni lazima tuwe wazi katika kuyazungumza, ambaye kazi yake ni kusimamia haki za wanaoingia mle bungeni, iwe wa chama chake si wa chama chake.
Ndio. Ndio.
Lakini leo unakuwa na mtu kafukuzwa kwenye chama, unasema huyu ataendelea kwa mbunge. Kuna mwingine kafukuzwa isivyo halali na mahakama inatoa uamuzi kwamba huyu kwamba hakufukuzwa kihalali, kwa hivyo anapaswa arudi bungeni, na harudishwi bungeni, na vyombo vyote vipo, mahakama yenyewe iliyotoa amri ipo. Na kweli mtu yule na alofanya maamuzi haya bado yupo anaendelea na cheo kikubwa sana. Sasa mfano yaliyokuja kutokea yale, watu wengi wanashangaa, lakini wanasema ukimfundisha mtu sema kwamba anakunywa pombe halali, maana tunao hapa kwetu tunasema whisky labda ni pombe halali, ndio maana siku akikosa si atakunywa pombe haramu.
Ndio.
Ni pombe haramu, ni ile pombe zote ni haramu, lakini moja umeihalalisha, moja umeiharamisha. Kwa hivyo kuna siku ataacha pombe hii haramu, halali ulioihalalisha, kuna siku atakuja kunywa hii pombe haramu ambayo umeihalalisha.
Lakini matokeo yake nini? Zote ni pombe. Kwa hivyo matokeo ya mtu kunywa pombe na akashikilia ndo tunayaona, ndo kama haya yaliyotokea. Kwa hivyo ninachosema ni nini? Kwamba tumetengeneza maisha kwamba labda siasa unaweza kufanya mambo ya kiubabaishaji ndio ukao wala usichukuliwe hatua yoyote, lakini unapofanya katika ngazi hiyo, then athari yake ni kwamba mfumo mzima unauambukiza jambo lile, na linaweza likaja likatokea katika jambo sensitive, jambo nyeti, ule ubabaishaji ukaingizwa. Kwa hivyo hili ukilitazama bado lipo, kwa sababu tumelijenga muda mrefu na litatokezea leo, litatokea hapa leo, kesho litatokea hapa. Unakuta ubabaishaji katika utendaji wakati mwingine kwa sababu ya sasa. Haya ni matokeo ya siasa tulivyoijenga, hasa wanasiasa kwamba wanaweza kufanya mambo ya ubabaishaji na yakawa yasiwe na tatizo maadamu yanaupendelea upande ambao yeye ametokea na una nguvu katika siasa sasa.
Shukrani mheshimiwa. Kwenye sheria kuna terminology zake na kwenye siasa kuna terminology zake. Ulipoingia kwenye siasa ugumu ulikuwaje? Wakati huo unasema kifungu hichi atafungwa kwa kifungu hichi, lakini kwenye siasa sasa unanyanyua mkono unasema ACT Wazalendo. Siku ugumu ulikuwaje hapa?
Unajua lazima ukubali kwamba mazoea yanataka, na mtu huwezi kuwa mweledi katika mambo yote, na katika jambo lolote lile unapolianza linakuwa lina muda wake wa kulizoea. Hata lile ulilolitafuta pengine kwa nini, maanake ni kama mtu anapooa, unapopeleka mkono pale, unapokwenda nyumbani umezoea vijiwe vyako, unarudi saa 5 usiku, lakini sasa saa 2 baada ya isha uko ndani, wakati mwingine hata hiyo isha yenyewe utiwe dharura kwamba hukuwahi kwenda msikitini. Sasa haya ni maisha ya uzuri ni kwamba kwa hivyo kwa mwanzo ilipoanza kweli ilikuwa ni shida, kwa sababu vitu vingi sijawahi kuvifanya, sijawahi kusimama jukwani nikasimama. Hata serikalini huku ukisimama ni kwenye semina, kwenye workshop, kwenye midahalo, baraza la wawakilishi pale unasimama unazungumza, lakini kwa mujibu wa taratibu za pale barazani. Lakini sikuwa mgeni nayo kwa kiasi hicho, kwa sababu ukiwa mwanasheria mkuu wanasema ni kama pundamilia. Maanake pundamilia si ana rangi nyeusi na nyeupe.
Nyeupe.
Kwa hivyo na ukiwa mwanasheria vile mwanasheria mkuu, kwa kiasi fulani kuna element ya siasa kwa sababu unaserve, lakini na pia unakuwa mtendaji, unatumia zaidi utaalamu. Kwa hiyo nimeshawahi kukaa kwenye vikao vya kisiasa huko nyuma. Kwa kulikuwa na uzito wake, lakini haukuwa ule uzito wa kwamba ni upya kwa mara ya mwanzo ndo kila kitu nakutana nacho kwa mara ya mwanzo. Sasa hivi mwanzo sikuwa nafurahia sana, lakini sasa nimezoea kwa kiasi fulani.
Shukrani sana mheshimiwa. Ni juzi tu umechaguliwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo hapa Zanzibar. Watarajie nini wanachama wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar lakini na Tanzania kwa ujumla?
Mimi nadhani kwanza ACT Wazalendo ni chama tuseme kwa vyama vilivyokuwepo ni chama kimoja ambacho kina bahati moja kwamba ni kipya kwa kiasi fulani tokea kimeanzishwa si muda mrefu. Lakini uzuri pia ni kwamba ni chama ambacho kilianzishwa na vijana wengi, ni vijana mpaka ilipokuja kuingia hawa waliotoka kwenye CUF wamepeleka na uzoefu ndani yake. Kwa hivyo kwanza kuna ule ujana, fresh thinking, lakini na pia kuna na uzoefu ambao umepelekwa na hawa ambao kwa muda mrefu wakongwe wa siasa ambao wameingia kwenye ACT Wazalendo. Huko mwelekeo wake unaweza kusema ni tofauti na ilivyokuwa pengine CUF.
Kinaleta fursa hiyo kwamba kuna namna ambayo mambo yanaweza kubadilika au yamebadilika kidogo, kwa sababu CUF ilivyoanzishwa ilikuwa na dogma zake, kama ambavyo leo CCM labda ina dogma zake pengine, na mkishakuwa na misingi ile ya muda mrefu, wakati mwingine ni shida kuleta mabadiliko. Kwa hivyo hilo la mwanzo, lakini la pili ni kwamba tumefanya siasa kwa muda mrefu Zanzibar. Niseme kwanza kwa upande wa Zanzibar, na ambako ndio ambako na dhamana kubwa ya kisiasa, lakini tumekuwa siasa kwa muda mrefu zimekuwa ni mimi niseme kama za ligi, za ligi, kwa maana ya kwamba tunasubiri wakati uchaguzi tutapata ushindi, tukikosa tunajitayarisha kwa msimu mwingine utakapofika wakati wa uchaguzi.
Msimu
Kwa hivyo siasa zetu Zanzibar zimepezi zaidi katika kujipanga kwa ajili ya ushindi.
chaguzi.
Na ukitizama tuwe wa kweli kwamba siasa za upinzani kwa Zanzibar zilifaidika sana na makosa ambayo yamefanywa na chama tawala. Hata watu ambao wengi wako upinzani ni wale ambao wametendwa na chama tawala. Na hata wa chama chenyewe cha upinzani ukitizama au siasa za upinzani ni kwamba kuna mambo ambayo ni makosa na yamefika pahala kama vile watawala wanashindwa kuyarekebisha, kama hawajali kuyarekebisha, na katika kutokujali kwao watu wanakuwa ni victim. Kwa hivyo kilichofanyika kwa upinzani ni kama kuinstitutionalize tu, ni kuwachukua wote wale ambao wana dukuduku zao ukawaweka pamoja, ndio umetengeneza upinzani. Na ndio maana upinzani umepita masahibu mengi, lakini haujafa, unakuwa imara kila siku kwa sababu ya makosa ambayo wale wanaotawala ni kama vile wameshaamua au sijui kitu gani kinachopita, lakini kama kwamba no, hakuna kujirekebisha hata mambo ambayo ni ya wazi. Kwa hivyo, lakini hizo zimejenga tu misingi ya ushindani mkali, ushindani kama ule unaosema wa kivita, na tumekuwa sasa kwenye mazoea hayo mpaka wakati mwingine unasahau kwamba labda kwenye hizi taasisi zenyewe za siasa, ukitazama kwenye vyama vyote, chama tawala, ukitazama upinzani huku, watu wameshindwa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo walipaswa kwanza watizame kitaasisi uwezo wao na namna gani ya kujenga vyama kama taasisi, lakini na pia katika utaratibu wa utendaji wao pia, lakini pia na watendaji wao vile vile. Kwa hivyo mimi ninavyodhani kwamba mwelekeo wa sasa hivi ukitizama hata hii kipindi kifupi, unaona kwamba mwelekeo wa sasa hivi wa ACT zaidi ni katika kuangalia kuingiza usasa katika uendeshaji wa shughuli, kwanza taasisi yenyewe, kuendesha mambo yenyewe, hata na watendaji wenyewe vile vile. Lakini na jambo jingine ni kwamba jambo kubwa katika siasa ambalo linahitajika kwa upande wa Zanzibar sasa hivi ni mijadala ya kitaifa, kwa sababu kuna issues nyingi sana ambazo zinahitajia wananchi wazielewe. Wengine wananchi ni kama vile tunawaburuza tu, wanakwenda, lakini hata katika mambo ambayo ni ya msingi wananchi uelewa wao ni mdogo, kwa sababu vyama vimeshindwa kuanzisha hii mijadala ya kitaifa. Kwa mfano, tuna hii serikali ya umoja wa kitaifa imekuja, tumeingia kwenye maridhiano, imeundwa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kila mwananchi anaieleza serikali ya umoja wa kitaifa kwa namna yake. Mwingine anasema mbona hampewi na nyie vyeo ukuu wa wilaya, mbona hampewi ukuu wa mkoa? Mwingine anaona kwamba labda kwa nini hamshirikishwi ile. Kila mmoja anaangalia namna yake, lakini kuizungumza dhana ya serikali ya umoja wa kitaifa kwamba ipo duniani inafanyika, na ili tukaweza sasa kuangalia mapungufu yetu, hilo ukiangalia halijawahi kufanyika. Lakini ukija kwenye mfumo wetu wa kikatiba vile vile, mfumo wetu wa kikatiba ukiutazama kwamba tumezoea tu kuna rais, kuna makamu wawili wa rais, kuna baraza la wawakilishi, kuna wawakilishi, kuna madiwani, sijui kuna masheha, lakini hatujawahi kupata fursa tukaujadili huu ndio unaofaa kwa Zanzibar. Hakuna mifano mingine kwa sisi ambazo tuna ushindaji mkali kama hivi.
Kuna wenzetu ambao badala ya kwenda kupiga kufanya uchaguzi wa baraza la kwa maana ya majimbo, kuna wenzetu wana utaratibu wao wanaita proportional representation, yaani kura zinapigwa tu kwa pamoja, chama kitakachopata kura zake zinagaiwa kwa mujibu wa idadi ya viti viliopo na idadi ya kura zake. Lakini sasa hii inatoa fursa sio tu hivi vyama vikubwa, kwa sababu kwa mfumo huu kwa mfano uwakilishi. Sasa kwa mazingira ya Zanzibar wangesema kwamba ni vizuri tuwe na dialogue au mjadala wa kitaifa kujadili jambo kama hili. Hivi kwa mfano rais, kwa mfumo wetu sisi umekuwa urais umekuwa unaleta changamoto kubwa. Hatuwezi kuwa na mfumo pengine mbadala ambao utamfanya rais pengine na makamu wake kutoka chama chingine kinachoshiriki wakawa ni moderator, labda hii serikali ikaendeshwa na mtu ama waziri mkuu au waziri kiongozi, na ambao hawa ndio wasa wakarepresent ile GNU kwa maana mawaziri wale. Tuna options hizi nyingi, lakini ukija kwenye kodi kwa mfano, kwenye kodi tuna mambo mengi na mfumo wetu wa kiuchumi wa kibiashara, tuna mambo mengi ya kikodi ambayo tunahitaji tuyatazame. Sisi kama kisiwa kidogo kwa mfano, je, tunaweza kutumia mfumo huo huo wa kikodi sasa na Tanzania bara ambao uchumi wao ni mkubwa? Haya ni mambo ambayo, je, kodi ziliopo ambazo ni nyingi mno, hatuwezi kuwa na mjadala wa kitaifa tuka hizi issues. Kwa hivyo mimi niseme matarajio makubwa ni kwamba ni kubadilisha pengine namna tunavyoendesha siasa kwa maana ya kitaasisi, lakini na pia hizi hoja na tusiwe tena chama cha kusubiri uchaguzi ndio tuje tuanze tuwe ni chama cha kuleta fikra mpya, kuleta mijadala ya kitaifa na tuweze kuyajadili kwa uwazi, wananchi waelewe na waweze kufanya maamuzi kwa kuzingatia kipi ambacho wanakiona kina maslahi.
Na mpenzi mtazamaji, bado tupo na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuyazungumza mengi. Mheshimiwa, ulikuwa mwanasheria mkuu wa serikali lakini ukaupoteza kwa kuitetea Zanzibar, ulitolewa kwenye bunge maalum la katiba. Bado moyo wako upo na Zanzibar?
Hilo sina sababu, labda umenipa jibu badala ya kuwa swali kwa sababu kwanza kiimani wanasema, tunaambiwa hubul watan dalili imani, kwamba kuipenda nchi yako ni dalili ya kwamba we ni mtu wa imani, kwa maana ya dini, ni sehemu ya dini.
Dalili ya imani. Ndiyo.
Lakini la pili ni kwamba wakati ule mimi kabla ya bunge lile ambapo lilitolewa mwanasheria mkuu, ni watu wachache ambao walikuwa wakinifahamu. Labda lile ndio wengi wengine wanakuwa wanifahamu, lakini kunifahamu kwa maana ni baada ya lakini lile halikuwa la mwanzo kwangu mimi. Kabla hapo katika utumishi wangu nimekuwa labda niseme mtu wa namna hiyo, kwamba tunatazama lipi ambalo linafaa, lipi ambalo halifai, lipi ambalo linapaswa tulisimamie, kuijenga na nini Zanzibar. Na nimekuwa alhamdulillah katika hilo nimekuwa na tabia hiyo hiyo, labda katika mote nimefanya moja ambalo pengine watu wengi hawalikumbuki, ambalo hata walipaswa walikumbuka. Tulipoanzisha mfano ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, tulikuwa na mambo ambayo mengi ya tuseme ya kunyima haki kwa watu. Tulikuwa na mfumo hapa ambao kesi zilikuwa zinachukua muda mrefu sana, kwa kuwa na utaratibu zamani tukiita session case. Yaani kesi kwa mfano kubwa hizi ilikuwa kwanza zinasikilizwa kama vile kesi ilivyokuwa ya Uamsho, imesikilizwa sijui mahakama ya mkoa, baadaye ndio zikisha kukamilika ndio zinakuja mahakama kuu, ambazo zilikuwa zinawanyima haki kwa kiasi kikubwa kwa watuhumiwa.
Ndiyo.
Lakini mimi nilipoanza ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, wala si kwa kuambiwa na mtu, mimi mwenyewe nikasema no, hili halifai kwa ajili ya kweli taasisi za kutoa haki kuweza kulinda, lazima tufanye mabadiliko. Na nikapendekeza mabadiliko ambayo yalipingwa takriban na kila mtu, Lakini nikasema no, this is good for justice, ni kitu kizuri kwa ajili ya kusimamia haki, na tukabadilisha mfumo ule ambao ulikuwa umeshatumika kwa zaidi ya miaka 80. Lakini na la pili, kwa muda mrefu kabla ya kuja ofisi ya DPP, nakumbuka kwamba polisi ndio walikuwa wanafanya upelelezi, polisi ndio walikuwa wanashtaki, polisi ndio walikuwa wanakamata, ndio walikuwa wanafanya kila kitu. Tukasema no, haiwezekani kwa sababu hii inapelekea injustice kwa hali ya juu. Na ushahidi ulionekana kama kweli lile jambo lilikuwa na matatizo. Lakini sisi mimi nikapendekeza kwamba hii tubadilishe, tukaja na kitu inaitwa civilianization of prosecution. Yaani mashtaka yaendeshwe na raia ambao wamefunzwa, ni wanasheria, ni prosecutors kweli professional, na polisi wabaki na kazi ya upelelezi. Lakini hata katika hii kazi ya upelelezi polisi tuliwasaidia sana katika kuimarisha kazi yao ya upelelezi. Sasa na haya yalikuwa ni mageuzi makubwa sana. Matokeo yake wakuta kwamba kwa mfano wakati tunaanza pale Vuga, au wamefunzwa ni wanasheria, ni prosecutors kweli professional, na polisi wabaki na kazi ya upelelezi. Lakini hata katika hii kazi ya upelelezi polisi tuliwasaidia sana katika kuimarisha kazi yao ya upelelezi. Sasa na haya yalikuwa ni mageuzi makubwa sana. Matokeo yake wakuta kwamba kwa mfano wakati tunaanza pale Vuga kulikuwa kumefunguliwa kesi karibu 400, lakini baada ya kufanya tathmini zikabaki chini ya 100. Mwanakwerekwe tulipoanza kulikuwa kuna kesi karibu 1500. Baada ya kuzitathmini tukafuta kesi karibu 1000 ambazo hazikuwa ni za, you can imagine. Ni kwa hivyo mimi nasema na kilichotokea ile 2014 ni jambo tu nilisimamia, jambo ambalo kwa miaka mingi lilikuwa limezungumzwa ndani ya serikali. Kwa na ripoti ya Amina mwaka 92, ripoti ya kina Shamhuna, Salim Juma Othman, wote hawa ilikuwa ni ripoti rasmi za serikali ambazo zilikuwa zinaeleza matatizo ndani ya muungano. Unashangaa sasa leo tumepata fursa kurekebisha mwaka 2014 na tukapitia mchakato wa kurekebisha na yale ambayo yamo kwenye katiba inayopendekezwa ni yale yale ambayo tumelalamikia miaka. Kifungu cha 134 cha katiba inayopendekezwa kinachozungumza utaratibu wa kutunga sheria za muungano hakina tofauti hata kidogo na kifungu cha sasa hivi, ibara sasa hivi ya 98 ya katiba ya muungano ambayo inaifanya Zanzibar haina sauti katika kutunga sheria za muungano kama zilivyoelezwa kwenye ile jadili ya kwanza ambayo ni mambo ya muungano. Ni kitu cha ajabu, ni kitu kimeibana sana Zanzibar na ndio kimeifikisha Zanzibar hapa ilipo. Sasa unashangaa kwa nini mtu anakubali kifungu kile cha 134 kwenye katiba iliyopendekezwa kiwemo sasa hivi wakati hakina tofauti yoyote na ibara sasa hivi ya 98 ambayo tumeilalamikia miaka yote. Huo ni mfano tu wa sasa mtu mwingine hakuisimamia kwa sababu anaona kitaathiri labda maslahi yake, pengine kazi yake. Kwa hivyo kwangu mimi niseme tu ni kwamba mimi hakuna kilichokuwa kimebadilika. Muhimu kuwe na issue, muhimu kwamba tuna fursa, tunao namna ya kukizungumza, unao fursa ya kuizungumza, lakini kwa maana ya kwamba hivyo ndio nilivyo, sijakuwa na sababu ya kubadilika hata kidogo.
Shukrani sana mheshimiwa. Kuna chaguzi kwenye chama. Kabla ya chaguzi watu wanakuwa wamoja, lakini baada ya chaguzi mheshimiwa, watu wanagawika. Sasa tukirudi kwenye chama chako cha ACT Wazalendo, kauli yenu mchague mmoja, tubakie wamoja, lakini umeyasikia ambayo yanatokea sasa.
Tubaki wa ndio.
Kama makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar, unalizungumziaje hili?
Hiyo unayosema ni kweli kwamba siasa manake ni mchezo wa makundi, na hilo huwezi kuliepuka, ni suala la ku manage makundi. Lakini kuna pahala ambapo makundi yanakuwa na uhalali, kuna wakati ambapo makundi yanakuwa na uharamu. Kwa mfano katika mchakato huu alomuunga mkono mgombea yeyote wakati ni mgombea ilikuwa ni halali, kwa sababu ndio utaratibu ambao tumeuweka, ilikuwa ni halali kabisa. Lakini baada ya kuchagua na kwa uchaguzi ambao ulifanywa kwa namna ambayo tulijitahidi Haikuwa rahisi kwanza kuhimili lile joto la kwa unagombea, kuhimili joto la kampeni, kuhimili joto la transparency ile iliyoonyeshwa wagombea kufanya mdahalo, kuja kujieleza mbele za watu, kura zikapigwa kwa uwazi, sio tu kwa uwazi kwa maana, lakini uwazi kwamba vyombo vya habari vilikuwa live, yani wagombea walikuwa na mawakala, tuna utaratibu wa rufaa na ambao wote hawakutumika. Kwa hivyo uchaguzi wetu ulienda salama na ulienda vizuri sana kwa standard, kwa kigezo chochote kile. Sasa matokeo ya haya inaonyesha tu kwamba well, kuna watu labda walikuwa na ajenda yao tokea mwanzo, lakini na pia tu ni sehemu ya Mungu anawapa tu hii fursa ya kujuana kwa yale ambayo mlikuwa hamjajua, kwamba kuna mtu anapofika pahala fulani kama hapa, unasema tu huyu hawezi kufaa kuwa kiongozi. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa tu ya yule ambaye hafai kuwa kiongozi, lakini bahati mbaya alikuwa mbele kwa muda mrefu, mkaona ni kiongozi. Ilikuwa ni fursa tu ya kusema Mungu ameondolea kwamba basi huyu akae pembeni. Lakini juhudi yetu, kuna katika hili kuna watu ambao wao ndio wasimamizi wa hili, wanafahamu wanachokipa. Kuna wengine maskini wanachukuliwa na mkumbo. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kwa wale ambao tunahisi wamechukuliwa na mkumbo kuwarejesha katika mstari ili tuweze kuendelea, kwa sababu hakukuwa na issue ya watu kutofautiana, lakini watu walikuwa na matamanio yao, na nadhani ukifuatilia interview zinaonesha kwamba mtu kumbe alikuwa na matamanio yake, anaona tu labda angejipanga ingekuwa nafasi fulani ingekuwa rahisi. Kwa mfano lilojitokeza la wazi, kuna watu hawakufurahi kwamba yeye ndo hakuwa pengine makamu wa kwanza, lakini aliopata hakuomba, hakutarajia wala hakuwa na habari nao. Ndio Mungu mipango yake, lakini ndio katika utaratibu huu, kama kweli mna nia dhati ni kutafuta mtu ambaye mnahisi huyu anaweza kutufaa. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, na wanasema Waswahili kwamba wana sifa mchele mzuri yule ambao unachua.
Mheshimiwa, juzi tu wakati kwenye mapokezi kuna msemo uliusema, jani linapoanguka inakuwa ni mbolea kwa mti. Hebu kidogo fafanue hii.
Ndio Mungu mipango aliyoiweka katika maisha kwamba unakuwa na chukua mfano wa mti, kuna majani mengine ama yamefika wakati wake, au kuna majani mengine kwamba hayakuweza kuhimili, labda yamepatwa pengine na maradhi. Kwa hivyo kwa kawaida yale yanadondoka, lakini mbolea nzuri siku zote imekuwa ni majani ya ule ule mti wenyewe ndio unakuwa. Na hapa sisi tukiangalia kwa mfano kwamba hizi harakati za upinzani kuleta mageuzi katika nchi zimeanza zilipoanza. Kuna ambao katika mchakato huu wametoka katika nini mbalimbali, katika stage mbalimbali, lakini sasa ukiangalia kwamba uzoefu ambao umepatikana muda wote huu ni kwamba wengi waliotoka njiani kwanza hawajawahi kuwa watu ambao wameitikisa taasisi, kwa sababu hii si suala la jina la chama, si suala la kwamba ni fulani na fulani, ni suala ni sentiment za watu wenyewe. Watu wanataka kitu gani, ndio kinachowaunganisha kuliko chama. Na ndio maana 92, 95 CUF imeanzishwa 92, 95 ushindani uliotoa unaweza kusema ilishinda. Unajiuliza miaka miwili si mitatu ndo kweli kimeweza kujiimarisha, kwamba si suala la taasisi, ni suala la watu yaliyomo katika vifua vyao. Na katika kipindi hicho toka wakati huo wamekuwa watu ambao ni viongozi wengine wakubwa wametoka kwa nyakati tofauti, lakini taasisi imebaki mpaka imekuja ikaingia, yakatokea changamoto kubwa au jaribio kubwa lilikuwa ni lile la mwaka 2019 kwamba chama mnanyang'anywa mkijua sasa udhali kwa namna ambayo ni ya mbaya sana, lakini na bado kama taasisi kwa maana ya movement ya watu ikaweza kusimama tena. Sasa hivi vilivyotokea la juzi, lakini hao wote ambao wametoka hawakuweza kuongeza nguvu katika hizi harakati za watu.
Wamekuwa tu watu wa kupangwa mafungu, akanunuliwa, ndio mnamkuta yule kachukuliwa hapa, yule kachukuliwa hapa, yule atumika hapa, yule, lakini hawajaongeza nguvu kwenye, lakini wamekuwa ni chachu ya watu kuwa na ari zaidi ya haya mapambano. Kwa hivyo ndio maana nasema wengine wale badala kuwa ni sumu wanakuwa ni mbolea, kwa sababu wanaongeza ari kwa watu kusimama katika kile ambacho wanakitafuta.
Mbolea. Mheshimiwa, tuko ukingoni mwa kipindi chetu kumaliza, lakini inakaribia mwaka mmoja wa uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Unauonaje uongozi wake?
Mimi niseme kwamba labda nisianze na uongozi wake hasa, lakini nianze na mwenyewe Mama Samia. Mimi ni mmoja katika watu ambao nimekuwa na bahati ya kuwa naye karibu kwa muda mrefu. Na nimeshawahi kufanya kazi naye ambazo kazi zile hawezi kuzisahau yeye, mimi siwezi kusahau. Wakati alipokuwa waziri, mtu ambaye tulifanya kazi kwa karibu zaidi, na kazi ambayo tulifanya kwa karibu zaidi kwa mfano ni kuandaa sheria za kazi ambazo mpaka leo ndio zinazotumika. Zile sheria 7 za kazi ni mradi ambao alikuwa yeye amekabidhiwa kama waziri, lakini bahati mbaya alichelewa sisi Zanzibar kupata hiyo fursa, ndio katika mambo yetu haya muungano. Bara wenzetu ulikuwa unaitwa SLAREA ule mradi. Sasa bara wenzetu wakapata pesa zile kutoka ILO mapema, sisi Zanzibar tukachelewa. Lakini tukatakiwa tumalize sawa sawa na wenzetu wote wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo akanitafuta mimi, akaniambia, ndugu yangu bwana, nina kazi, kibarua hichi kikubwa, sioni mtu wa kunisaidia isipokuwa wewe. Kwa hivyo nakuomba unisaidie, usimamie, uwe mwenyekiti wa hii kamati ya kufanya haya marekebisho au mapitio ya sheria zote za kazi. Na tukaifanya ile kazi kwa mwaka mzima. Haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ilikuwa lazima kukubaliana na trade union, kubaliane na wafanyakazi, kubaliane na waajiri vile vile na serikali yenyewe. Lakini alhamdulillah ndani ya mwaka mmoja tukafanya pitio ya sheria zile 7 na tukawa na sheria nzuri zaidi za kazi kuliko tulizokuwa nazo. Na sisi tukawa wa mwanzo kwa Afrika Mashariki kumaliza. Kwa hivyo niseme kama yeye aliacha legacy kubwa hapa Zanzibar katika eneo hilo, lakini nilokuwa mtu nilomsaidia kwa karibu, usaidizi wake right hand nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo namfahamu kwanza uwezo wake wa kuweza kujua namna gani anatafuta watu wa kuweza kumsaidia. Lakini moja ambalo jingine sifa kubwa ambayo viongozi wengi hawana ni kwamba ni mtu ambaye ule ujasiri wake wa kumfikia kila mtu, haogopi akiambiwa mtu huyu mbaya, akiambiwa mtu huyu yuko hivi yuko, yaani ni mtu ambaye anaweza akaenda kwa mtu yoyote akamfikia mtu yoyote, hajaweka vizingiti, na hilo ni jambo muhimu kama kiongozi. Kwa hiyo ukitizama kwa kipindi hichi kifupi ambacho amekaa, mtu huwezi kukataa kwamba amebadilisha upepo wa siasa, amebadilisha upepo mwelekeo wa utendaji wa serikali, amebadilisha na mwelekeo pia wa namna tunavyoendesha shughuli zetu za umma vile vile kwa kiasi kikubwa sana. Hilo lazima mtu useme umpe credit, na amefanya kwa umahiri mkubwa kwa sababu ya ule uzoefu wake ambao ameupata. Lakini moja liko wazi kabisa kwamba yeye kama mtu anaweza kuwa na nia nzuri, anaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini anafanya kazi ndani ya mfumo wa kisiasa. Ulitengenezwa katika namna ambayo ni ngumu kufanyia kazi, ni ngumu kuleta mabadiliko ya moja kwa moja. Na hili ndio ambalo tunaliona. Mengine tunaweza tukamlaumu yeye, na mengine unaweza kusema kwamba analaumiwa kwa sababu na yeye ni sehemu ya system ambayo imetengeneza mfumo huu. Kwa hivyo kuja kuubadilisha ni kitu ambacho kitachukua muda, na tunaona kwamba kama kuna athari kubwa, yale ambayo bado ni mapungufu ni kwa sababu ya mfumo ambao umejengeka kwa muda mrefu, si rahisi kuufanyia mageuzi kwa muda. Lakini kikubwa ni lile kwamba kuna matumaini, angalau ameweza kujenga matumaini kwamba mambo yanaweza kubadilika, mambo yatabadilika, na hatua angalau moja moja ameanza kuchukua ambazo zinaleta tamaa, zinaleta matumaini kwamba tunaweza na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu sisi hatutegemei kwamba hii hali inaweza ikabadilika overnight, na ndio maana sisi tunasema moja ambalo kwa alivyo yeye ametoa fursa ni kwamba ni mtu ambaye ukimuengage unaweza mkazungumza, mkajadiliana na mkaweza mkaenda mbele kama hivi alivyojitokeza. Kwa hivyo mimi nasema ni fursa nzuri kwa nchi yetu, kwa maana ya kwamba kama Tanzania kujijenga na kujipanga na kuelekea katika kuendesha mambo yetu kistaarabu zaidi, kwa ufanisi zaidi. Lakini kwa upande wa Zanzibar ni fursa aina pekee yake, kwa sababu kwa uelewa wake na mwelekeo wake ni mtu ambaye anatoa fursa Zanzibar itoke katika huu mkwamo uliopo ya siasa za ligi, siasa za chuki, na badala yake tujenge siasa, tujenge mfumo ambao utaweza kuhimili maendeleo ya Zanzibar kwa siku.
Shukran Mheshimiwa, tumalizie na swala letu hili la mwisho. Maalim Seif anatimia mwaka mmoja tokea atangulie mbele ya haki, na kabla hajatangulia mbele ya haki, kauli yake kubwa ilikuwa ni umoja kwa Wazanzibari. Unawaambia nini Wazanzibari juu ya swala hili la umoja na kumwenzi Maalim Seif?
Hili halina mbadala, yani hakuna kwamba ama umoja au kutokuwa na umoja. Kwa mazingira ya Zanzibar ni lazima swala la umoja, kwa sababu kunapokuwa na umoja kwanza linaleta mshikamano, lakini mnapokuwa na umoja mnaweza kutengeneza mifumo ambayo ikatoa fursa kwa kila mtu. Bila umoja mnatiliana shaka. Kwa hivyo hata yule ambaye ana uwezo mnashindwa kumtumia. Tuna watu wetu sisi wengi wako nje, tuna watu wetu hawako pengine serikalini, lakini kwa sababu labda namba huyu ndiye huyu siye, mnashindwa kuwatumia. Zanzibar ina utajiri mkubwa sana, lakini bila umoja hamwezi kutengeneza mfumo ambao utakuwa na amani endelevu. Na Zanzibar bila amani endelevu basi hamwezi kufika pahali, kwa sababu kwa mazingira yetu sisi Zanzibar tokea asili hii ni nchi ya biashara, na biashara maana yake ni kuvutia mitaji, kwa hiyo na kuwavutia wafanya biashara, kuwavutia wenye mitaji. Na hilo mtu hawezi kuweka pesa zake kama pahala hapana amani na kama pahala hapana mfumo ambao unaoeleweka, na hasa katika ulimwengu wa sasa hivi. Na kwa sababu Maalim siku zote amekuwa akihubiri hili la umoja, mimi nadhani kumwenzi kwake ni hili la kuhubiri na kuendelea kulinda misingi ya amani na kuijenga zaidi pale ambapo bado kuna mapungufu. Nadhani tukifanya hivyo tutakuwa mzee wetu yule tutakuwa tumempa heshima kubwa sana.
Ni kushukuru sana Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa kuyavuna mengi kutoka kwako kwa siku ya leo.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, na hadi hapa ndio tumefika mwisho wa mazungumzo yetu katika kipindi chetu hichi maalum, ambapo leo tulipata fursa ya kumtembelea mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamad, nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo hapa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mimi ni Abubakar Faki Babro, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa.